Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na ule umafia wa usajili na kutibuliana unaendelea katika mitaa ya Kariakoo kama kawaida. Ibrahim Ame kutoka Coastal Union alitumiwa nauli na Dar es Salaam Young Africans aje Jumanne mchana. Simba kamtumia ofa afike asubuhi, wakamnasa juu kwa juu na kumpa mkataba mnono wa miaka 2. Yanga walikuwa wanamtaka Ibrahim Ame kwa udi na uvumba, lakini makachero wa Simba Sports Club wakawazidi mbinu wale wa Dar es Salaam Young Africans. Inasadikika kuwa wajumbe wa Yanga walimpa mkongwe Kevin Yondani mkono wa kwaheri, huku wakitarajia Ibrahim Ame ndiye achukue mikoba ya Kevin Yondani. Ibrahim Ame amekuwa mchezaji wa pili anayelipwa mshahara mkubwa Coastal Union baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto aliyekuwa akipokea mshahara wa shilingi milioni 1. Mchakato wa Yanga kumsajili mbadala wa Yondani umefeli baada ya kuzidiwa na Simba Sports Club, huku pia wakimkosa Sure Boy baada ya kukaziwa na Azam FC. Mbali na usajili wa beki huyo wakati, Simba wameibua mjadala mzito wa aina ya wachezaji wanaowasajili kuwa ni wa kawaida sana wakati wanaenda kucheza michuano mikubwa kabisa ya klabu bingwa Afrika. Hadi sasa wanatajwa kumalizana na Kameta kutoka Lipuli FC, Chazi Lamfia kutoka KMC na sasa Ame kutoka Coastal Union. Klabu bingwa Simba itatoboa kweli?